Hiyo Hiyo masharti gani hiyo umetuweka nayo?
Bwana, mimi si support. Mimi si bana, support Raila ya pesa.
Hiyo masharti kama hiyo. Baba ameniambia nikupe hii pesa hii. Shika hii. Okanga anasumbuana na pia baba anamsupport.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna hii video ya Gaucho ambaye ni diehard supporter wake Raila Oginga Odinga ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na video yenyewe inaonyesha Gaucho akiwa na mihela pale in form of a bundle of thousand notes, na alikuwa pamoja na vijana kadha wa kadha ikiwemo Omosh Hawa ambaye amekuwa number one kuoposa government ya Kenya Kwanza, na hivi sasa inaonekana kwamba ameweza kubadili hii hali ya kwake ya kuoppose government na kuamua kujoin Kenya Kwanza government, na hii ni baada ya yeye kuwa akipinga mambo ambayo Ruto amekuwa akiyafanya pale, na hivi sasa ameamua kusupport, na ndiposa akaweza kupatana na Gaucho ambaye amekuwa supporter number one wake Raila Oginga Odinga. Na kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba huyu Gaucho alikuwa na mihela in form of a bundle notes za 1000 pale, na akaweza kumpa Omosh one hour pesa za kwake takriban ya kitu over 20K pale kwa sababu ya kuacha kupinga serikali na kuamua kusupport the broad based government. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo Gaucho aliweza kusema kwamba yeye pale ambapo Raila Oginga Odinga anasema waende, yeye atamfuata kwa sababu bila Raila Oginga Odinga yeye angekuwa hajulikani, na akasema kwamba kila kitu ambacho ako nacho ni kwa sababu ya Raila Oginga Odinga, maisha ambayo anaishi pale ni kwa sababu ya Raila Oginga Odinga. Na hapo majuzi Gaucho aliweza kupatana na Raila Oginga Odinga manyumbani mwake, na ni kitu ambacho wengi wanasema kwamba eti ni kana kwamba alikuwa ameendea blessings pale, maybe kuna kiti ambacho anataka kusimama 2027, kiti kama ya ubunge, useneta pale, kwa sababu anajua kwamba akisimama na ODM ni ticket straight to parliament pale, na ni kitu ambacho kimeweza kuleta msisimuko wa reaction za comments pale social media, ambapo wengi wameenda mbele na kusema kwamba Omosh hawa na hao wengine wanawashi pesa ndiposa wameamua kuungana na kusupport hii Kenya Kwanza government pale. Na kwenye video Gaucho anasikika akisema kwamba eti aliweza kuwaonya wana Gen Z kwamba hawatafika town wakati wa maandamano, na iliweza kutendeka hivyo, na pia akaweza kusupport hii kauli ya Ruto kusema kwamba wale ambao watakuwa wakiharibu mali za watu pale wanafaa kupigwa risasi ya mguu. Na mkikumbuka vyema kabisa ni kitu ambacho kiliweza kuleta hisia tofauti kwa Wakenya kwa sababu si hakuna mahali ambapo constitution inasema hivyo. Wacha tumsikize kidogo hapa.
Itakuwa narudi hivi rebounds. Kipa yenyu atajificha. Rebounds. Raila Odinga ndio Zinedine 2027. Yeye ndiye anapiga ball yake ya pass tu moja moja ama Ronaldinho ama Iniesta, alafu Ruto ako pale mbele namba 9. Mimi nitakuwa nacheza wing, Sudi wing, wakina Kipchumba Murkomen wako huko kwa defense, Raymond Omollo anacheza hapa katikati namba 6. Mshinde. Nyinyi mnaota ndoto ya mchana nyinyi. Nyinyi iko ndoto mnaota ya mchana. Wacha tu watu na pale 2027 na naambia wanabunge, napanga na president hapa karibuni, nachukua bunge kutoka Jacaranda, Ende, Jeevanjee, wapi, ili na wanageto, nitamix na wanageto, tuende tukae chini na president na summit na watu wa university wamemletea kizungu yake na diploma yake. Sasa tunataka watu wajinga pia waende waseme jinga ya bunge. Watu wamesoma sana, ni vile hawana opportunity. Na naambia vijana waanze kuregister hii story ya affordable houses. Wewe ukisha register unanipea hiyo nini yako, ili kitambo ifike huko 2027 kila mbunge ako kwa nyumba yake. Lakini by next year By mwezi wa kabla ile mwezi hii mwezi tunaanza ishe, tutakuwa State House na president na Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ndio bunge la wana, yeye ndio People's Assembly president, sio sisi. So tulipanga na baba jana na tunajaribu kupanga na president ili baba na president wa host wanabunge ile almost one hour. Pia hiyo siku apige ile ni abebe ile rungu yake ya majalamo aende akae na president, tukipanga mambo vile tunapiga watu lege risasi moja kwa wale.